8 na dakika 18 na sekunde 45 za asubuhi, gari la Jirongo aina ya Mercedes Benz jeupe linaonekana kwenye CCTV likielekea kituo cha mafuta cha Eagle kando ya barabara kuu ya Naivasha Nakuru. Saa 8 na dakika 18 na sekunde 55 gari hilo linaondoka ndani ya kituo cha mafuta. Kulingana na CCTV, Jirongo hakusimama katika kituo hicho cha mafuta wakati wowote. Sekunde 2 baadaye, saa 8 na dakika 18 na sekunde 57, gari aina ya Probox linafuata Mercedes yake kwa karibu. CCTV inaonyesha gari hilo la Probox ilikuwa na abiria wawili na hakuna aliyeonekana kuzingatia gari la Jirongo lilipojiunga tena na barabara kuu. Kwa jumla, gari la Jirongo lilikaa takriban sekunde 17 ndani ya eneo la kituo cha mafuta bila kusimama. Hatua ya kutisha zaidi inaonekana saa 8 na dakika 19 na sekunde 14 pale gari la Jirongo lilipogeuka upande wa kulia kuelekea Nairobi kutoka Naivasha. Lakini hapa picha za CCTV zinaonyesha kuwa gari hilo halikuwa linaashiria mwelekeo, inaonekana kuchukua mkondo mbaya wa barabara. Saa 8 na dakika 19 na sekunde 23 basi la kampuni ya Climax linaonekana likija kwa mwendo wa kasi mno kutoka upande wa Nairobi kuelekea Nakuru. Sekunde 2 baadaye, saa 8 na dakika 19 na sekunde 25, basi hilo linagongana uso kwa uso na Mercedes ya Jirongo. Matokeo ya mgongano huo inavuruta Mercedes kwa takriban mita 25 barabarani, huku basi la Climax likisimama umbali wa takriban mita 50 kutoka eneo la ajali. Cha kushangaza mno, picha za CCTV zinaonyesha hakukuwa na mwitikio wa haraka, kwani hakuna mtu aliyeshuka mara moja kutoka kwenye magari hayo mawili kuangalia kilichotokea. Dakika chache baadaye, moshi mzito unaonekana ukitoka kwenye gari la Jirongo. Saa 8 na dakika 20 mtu mmoja anaonekana hatimaye akikaribia eneo la ajali kuangalia gari la Jirongo. Swali linalozidi kuzua hisia ni namna Jirongo alivyoweza kusafiri umbali wa kilomita kadhaa kutoka hoteli ya Oasis iliyoko Karen, kaunti ya Nairobi hadi Naivasha. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.